Hapa ni katika eneo la Mikese mkoani Morogoro, barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kuelekea mjini Morogoro, barabara ambayo inatumiwa na watumiaji wengi wa mikoa tofauti na mkoa huu wa Morogoro. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na LATRA linafanya ukaguzi wa magari ambayo yanapita katika eneo hili, na si magari peke yake, lakini vyombo vyote vya usafiri ambavyo vinapita katika eneo hili, lengo likiwa ni kuimarisha usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara.
Tulichobaini ni kwamba kipindi hiki madereva wengi, baadhi ya madereva hawana sifa za kuwa madereva kwa sababu hatujawahakiki. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa hawana sifa tumekuwa tukiwakamata. Kwa siku ya jana na leo tu tuna madereva 15 ambao wenyewe hawana zile sifa, kwa maana hawajahakikiwa na sisi, na wengine hawana leseni kabisa. Wanasema walishafanya udereva lakini hawana zile leseni. Lakini kuna baadhi ya magari pia hayana vile vibali vya LATRA ambavyo vinawaruhusu wao kubeba abiria. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo tunazuia na tunachukua hatua zile za kisheria.
Tumekuja leo kukagua usiku angalau kuweza kupata changamoto ambazo mnazipata. Tumezoea kukagua mchana, lakini usiku ujazo unakuta ni ule wa kupitiliza na mwendo ambao ni wa kasi sana. Kwa hiyo tukaonelea ni vizuri leo usiku tuweze kufanya hiyo kazi na kuweza kubaini nini kinachofanyika. Sasa kuna haki na wajibu wa kila mmoja. Wajibu wenu ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pale mnapoona kuna uvunjifu wa sheria, kwa maana ya mwendo kasi, dereva hajitambui, lakini pia mna haki pia kupata siti na tiketi yako.
Kwa kipindi hiki cha sikukuu tumeongeza umakini na tahadhari kidogo tuwapo barabarani, kwa sababu kwanza tunakwenda kumaliza mwaka. Kipindi cha kumaliza mwaka kidogo tahadhari, kwa sababu ajali zinakuwa ni nyingi. Baadhi ya watu wengi kipindi hiki wanakuwa wanatembea wametumia vilevi. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuokoa maisha yetu na ya wenzetu tuwapo barabarani.
Zoezi hili la utoaji elimu pamoja na ukaguzi ambalo linafanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na LATRA imeanza mwezi Novemba mwaka huu, na lengo likiwa ni kuhakikisha abiria na watumiaji wengine wa barabara wanakuwa salama, hasa kipindi hiki cha sikukuu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.